Bana unaambiwa ni heri punda afe lakini mzigo ufike pale ambapo unatakiwa. Na hichi ndicho ambacho amekifanya msanii Diamond Platnumz baada ya kufanya interview exclusive ndani ya Wasafi FM, huku kile ambacho kilikuwa kinasemekana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu ambao wasiojielewa. Sasa hatimaye Diamond Platnumz ameamua kumaliza mzozo wa fitina baada ya kufanya hiyo interview kwenye redio yake, na zile ahadi ambazo ameziahidi, unaambiwa Diamond Platnumz anakwenda kuzitekeleza soon. Nafikiri kama uliweza kusikiliza interview leo, basi utafikiri kile ambacho ulikuwa unahisi kimeenda kuwa kweli, huku msanii huyo ameenda kuzitekeleza ahadi za mamilioni ya watu, huku katika zile familia 500 unaambiwa Diamond Platnumz anakwenda kumwaga mkwanja ili kuweza kuwakomboa wale ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga, alafu ukitegemea kipindi hichi wanakuwa wanasuasua kwenye ulipaji wa kodi. Sasa Diamond Platnumz bana ameamua kumaliza huu mzozo pale ambapo aliposema anaenda kuzisaidia hizo familia kipindi hichi cha COVID-19. Lakini pia msanii Diamond Platnumz hakuishia hapo. Unaambiwa Diamond Platnumz ameinunua hoteli Mikocheni. Hoteli hiyo ikiwa inaonekana kuwa na hadhi kama siyo nyota 5, basi hoteli ile ina hadhi ya nyota 3 ama nyota 2. Baada ya Diamond Platnumz kuinunua hiyo hoteli, unaambiwa amefanya matusi mengi, huku akisema kuwa hiyo hoteli kama serikali itahitaji kuitumia kwa kipindi hichi cha COVID-19, basi ametoa ruksa serikali iweze kuwahifadhi wagonjwa wa korona pale, huku wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu mpaka pale ambapo ugonjwa huu wa korona utaondoka, basi na yeye Diamond Platnumz ataanza kuichukua hiyo hoteli ili aweze kufanya miradi yake mingine ambayo msanii huyo tayari anaonekana yupo kwenye mkakati mkubwa ili kuweza kuwasaidia vijana kwa kuwapa ajira. Sasa Diamond yeye ameinunua hoteli, lakini huku msanii Harmonize unaambiwa bado anaendelea kubato vya kutosha, huku akimwambia Diamond Platnumz, wewe umenunua hoteli, lakini nikwambie mimi kuna vitu vingi navifikiria na hichi ambacho umekifanya nitakwenda kukilipa. Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna beef la kutosha, huku Diamond Platnumz yeye akiwa anafanya mambo yake kimpango wake, lakini inaonekana Harmonize anaendelea kumbishia bishia Diamond, na hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz kununua hoteli, unaambiwa Harmonize roho inamuuma, huku akiyatoa hayo makudukudu kwa kumjibu Diamond Platnumz, akamwambia ya kuwa wewe umenunua hoteli, mimi naenda kuinunua ndege muda si mrefu. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba wasanii hawa wawili tayari wameingia kwenye mzozo mkubwa, huku kila mtu akiwa anatamani kile ambacho anakifanya mwenzie yeye aweze kukifanya zaidi ya pale ambapo mwenzie amekifanya. Nikujuze tu Diamond Platnumz na Harmonize. Diamond ndiye ambaye ameanza kwenye kuingia mikataba na makampuni tofauti tofauti, kutokana na umahiri wake wa kuimba na kunengua nengua kiuno akiwa stejini. Sasa Harmonize alipotoka kule usafini, unaambiwa cha kwanza akawa amelamba dili nono la kuwa balozi wa Sayona Twist nchini. Lakini pia Harmonize alipoanza kuingia kwenye mikataba na makampuni tofauti tofauti, unaambiwa kwa sasa hivi amelamba dili nono la kuwa balozi katika benki ya CRDB. Lakini kabla ya Harmonize hajala hili dili nono la kufanya kiganja chake kipokee mkwanje, yani mkono uwashewashe kwa mahela kutokea kwenye benki ya CRDB, alianza Diamond kuingia mkataba na Coral Paints, na maanisha kuingia mkataba na kampuni ya rangi. Diamond alivyokula dili la kuwa balozi kwenye hiyo kampuni ya rangi, unaambiwa Harmonize ndiyo akapata dili la kuwa balozi kupitia benki hiyo. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz amepiga hatua baada ya kuinunua hoteli na kusema kuwa anaenda kuzisaidia familia 500 kwa kuweza kuzilipia kodi za miezi mitatu. Sasa Harmonize aliposikiliza hiyo interview kwamba Diamond amenunua hoteli huko Mikocheni, unaambiwa Harmonize yeye anasema anaenda kununua ndege soon ili kuweza kujibu hilo pigo ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Sasa kwenye mitandao ya kijamii unaambiwa wajuzi wa mambo wameamka kitandani, hata matongotongo hawajatoa kwenye macho yao. Unaambiwa wameenda kumnyamba vikali msanii Harmonize, huku akimwambia Diamond Platnumz muache, yani wewe yule humwezi hata chembe. Maana kile ambacho anakifanya Diamond basi ndio uwezo ambao amejaaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo Harmonize, kama unataka kuendelea kupiga bato na Diamond Platnumz, tukwambie tu kwamba yule mjuba haumwezi, maana ameshindikana na hakuna mtu ambaye atamuweza. Maana hata Alikiba mwenyewe alikuwa anafuata nyayo lakini ameshindwa. Wewe utaweza wapi mtoto mdogo? Wajuzi wa mambo hapa wameamua kusimama upande wa Diamond Platnumz, huku akimwambia Harmonize hawezi na hatoweza, maana Diamond ameshindikana. Yule mtoto ni wa Kigoma. Unakumbuka alipoenda kufanya show Kigoma ya kuadhimisha miaka 10 katika mziki wake. Sasa unaambiwa alipoenda nyumbani Diamond alienda kufanya show, lakini pia alienda kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mila. Hivyo Harmonize hamwezi Diamond hata kidogo. Sasa wajuzi wa mambo walivyoamka na matongotongo yao bila hata kuchukua maji kuyatoa kwenye nyuso, unaambiwa bado wameendelea kumpelekea maneno mazito Harmonize, huku akimwambia kama anataka kufanya kitu asikurupuke, maana Diamond pesa anazo. Kama ameweza kusaidia familia 500 kwa kuweza kuzilipia kodi, basi Harmonize yeye hana huo uwezo. Hivyo kama kwenye kichwa chake anafikiria kujibu pigo hili ambalo Diamond amemfanyia, basi hatoweza. Hivyo wamemsihi tu aendelee kutulia na msanii wake Ibra ili aweze kumfanyia video nyingine, maana toka msanii wake amemwachia kwenye record label ya Konde Gang tayari ameshaachia video mbili, kiasi ambacho wajuzi wa mambo wanaona hazitoshi. Hivyo kama kwenye kichwa chake anafikiria kupiga bato na Diamond Platnumz, aache hivyo, awekeze hivyo vipesa vyake kwa msanii huyo ambaye tayari anaonekana kufanya vizuri. Sasa baada ya wajuzi wa mambo kuamka na matongotongo yao, huku wakiendelea kumsii Harmonize aka Konde Boy kwamba asijaribu kurudisha mapigo kwa Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekifanya. Unaambiwa kwenye record label ya Konde Gang, nazungumzia wale mashabiki wa Harmonize, na wao wametoa makudukudu yao huku wakiamka usingizini wakiwa wamevaa rubega tu, wakiyajibu maneno ambayo yamesemwa na wajuzi wa mambo. Mashabiki wa Konde Gang wao wamesimama na kuwaambia walichosema ni hivi kwamba hivi nyinyi wajuzi wa mambo mna nini? Mbona kama vile sigara kali, leo mnawakia huku, kesho mnawakia huku, mbele mnawaka na nyuma mnawaka. Kwa nini mnaendelea kumfuata Harmonize? Harmonize alichokosea yeye ni nini? Maana yeye hajazungumza, lakini inaonekana nyinyi tayari mnaingia kwenye moyo wake na mnajaribu kumsemea. Kama Diamond amenunua hoteli basi hiyo ni upande wake, na sisi kama mashabiki wa Konde Gang hatuna cha kusema, ila ambacho tutafanya mtakuja mtakiona. Hivyo mnapoingilia ingilia mnamaanisha nini? Au mnataka hela za sikukuu hasa kipindi hichi cha futari eh? Maana inaonekana mmekosa vitu vyote vya kuongea, ila mnatafuta tafuta kiki kwa Harmonize ili aweze kuwalipia kodi kama Diamond Platnumz alivyoweza kuzilipia hizo familia 500. Tunaomba mwache msanii wetu kwa sasa hivi ana mikakati mingi ambayo inamfanya aumize kichwa. Anamfikiria Ibra, lakini nyuma yake kuna watu zaidi ya milioni wanamwangalia. Hivyo wajuzi wa mambo, tunaomba mtuachie msanii wetu, maana yeye anachokifanya anakijua. Sasa baada ya mashabiki kutoka kwa Konde Gang kusema hichi, unaambiwa mashabiki wa Usafiri na wao wamesema, huku wakipeleka maneno wakimwambia Harmonize, huku wakisema wao Harmonize hatuwezi na pia hamtoweza kufanya hichi ambacho sisi kama familia ya Wasafi ambacho tunakifanya. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na hili gumzo baada ya Diamond Platnumz kuweza kununua hoteli ambayo inaonekana ina hadhi ya nyota 10 huko kwenye record label ya Konde Gang. Tayari Diamond Platnumz amepeleka msiba na kuwafanya watu walie, huku wakiwa hawana.